Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea pale nchini Marekani ambapo rais wa Marekani Donald Trump ameweza kumvaa rais wa Urusi Valdmirputin kuhusiana na vita vya Ukraine pamoja na Urusi ambavyo vita hivi vimedumu kwa kitambo kidogo, lakini Donald Trump akiahidi kabisa kwamba ana uwezo wa kuvikomesha hivi vita na kwa njia ya mazungumzo kabisa. Lakini Donald Trump ameonya kuwa ataweka ushuru wa juu na vikwazo vikali zaidi ya rais zaidi iwapo Rais Valdmirputin atashindwa kumaliza vita vya Ukraine. Na kupitia mtandao wake wa kijamii wa Truth Social, Trump alisema kwamba kushinikiza suluhisho la haraka ni kuipendelea sana Urusi, kwamba kuishinikiza ni kama vile tunaipendelea. Kinachotakiwa ni kukaa chini na kuzungumza, alafu mambo mengine yaweze kuendelea. Trump alidai kuwa anaweza kuzungumza na Putin haraka sana kuhusu vita hivyo vilivyoanza mnamo mwaka 2014 huku uvamizi kamili ukizinduliwa Februari 2022. Aliongeza kuwa vikwazo dhidi ya Urusi vitazidi ikiwa Putin hatakuja kwenye meza ya mazungumzo. Rais Putin amekuwa akisisitiza kuwa yuko tayari kujadili mwisho wa vita, lakini Ukraine italazimika kukubali ardhi iliyodhibitiwa na Urusi ambayo ni takriban 20% ya eneo lake. Hata hivyo, Kyiv imekataa kabisa kutoa sehemu ya ardhi yake. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo Urusi inaenda kutoka pale Ukraine, lakini wao watu wa eneo hilo, kwa maana kutoka pale Ukraine, wanasema kwamba hilo eneo haliwezi likatoka. Lakini Trump alisema vita hizi zisingeanza iwapo angekuwa rais wakati huo, na kusisitiza umuhimu wa kufanikisha mazungumzo haraka. Alionya kuwa bila mpango wa amani, hatua kali zaidi za kiuchumi zitachukuliwa dhidi ya Urusi. Kwa hiyo anasema kwamba hatujachelewa sana, wacha niokoe hiki ambacho natakiwa kuokoa, kwa maana ya kwamba anasema kama angekuwa madarakani yeye, basi vita ingekuwa vishamalizika muda mrefu, na kuwa kwamba kwa sababu yeye yupo basi hakuna namna atashughulikia. Miongoni mwa mambo ambayo anakwenda kushughulikia anapokuwa rais wa Marekani ama ambapo anaanza majukumu yake, anaendeleza kutekeleza kile ambacho amekiacha na mtangulizi wake Joe Biden, basi anahakikisha kwamba anasimamisha ama anastopisha kabisa hivi vita ambavyo vimedumu kwa kitambo kidogo. Wamekuwa wakipigana muda mrefu kabisa. Kuna eneo ambalo Urusi inadai kwamba ni la kwao kutoka pale Ukraine, lakini Ukraine wanapambana kwamba lile eneo ni la kwao. Kwa hiyo meza ya mazungumzo itaamua kabisa kwamba kipi ni kipi ama jambo gani linaendelea katika hiyo vita ama katika hii solution ambayo Donald Trump anaitafuta katika haya mataifa mawili kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Na lakini yeye akiwa amevaa taifa lenye nguvu kabisa, kwa maana taifa la Urusi ambalo ni kama linamkandamiza Ukraine, lakini tumeona pia mataifa kadhaa ikiwa anasaidia Ukraine. Yes, tusubiri tuone kipi kinaenda kuzungumzwa, lakini pia kipi kinaenda kujiri katika meza ya mazungumzo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.